Lakini babe, hii mafuta imetumika. Ai, mafuta si imetumika.
Wewe unaona hii mafuta imetumika, hii mafuta mpya hivi. Angalia, angalia hii mafuta mpya.
Ah, babe, hii mafuta hapo huko kwa funiko imeshika shika. Huku.
Kwani ilikuwa ipangushwe kabisa?
Ah, hapana.
Hey!
Hapo ni huku chini, iko huku babe.
Haki kwa rai wewe una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani.
Babe, no. Babe. Na by the way, no. No, wacha kunivalisha kitu sijui umetoa wapi na ni kitu nini hapa.
Una shukurani.
By the way, nilikuwa nimekurekodi kama nje. So guys, mnaona hii mafuta bwanangu ameniletea, nimekurekodi by the way, eh.
Una shukurani.
Kama hujui nimekurekodi.
Nini?
Hello, hello guys. So niko hapa kwa ofisi, niko hapa nilikuwa by the way nafanya fanya kazi huku nikachelewa huku. Bwanangu amenipigia simu akaniambia ako pale stage na stage iko mbali na nyumba na ofisi by the way. So niko hapa nilikuwa naendelea kumngoja nikiwa tu hapa na tumashunguri hapa. So naendelea kumngoja. Ameniambia ako karibu by the way tumeongea na yeye anaendelea kungoja. Nataka tuone reactions zake venye ata react juu. Sasa hiyo najua amechoka akitoka kazi. So akitoka kazi kuna venye anaweza kuja tuanze tumakelele ama saa ingine anakujanga tu tunaweza hivyo, yeah. So tunangoja atafika aje. Hii kazi alikuwa amenipea by asubuhi nifanye, sasa sikuwa nimemaliza. Kuna vile nilikuwa nimebakisha kidogo, niko tu hapa. So naendelea kumtengea, akifika nitakuwa na walaji. Endeleeni kuwatch na msubscribe, share, comment. Yeah, hapo. So guys, tunaendelea bado kumngoja. So guys, nasikia nao kwa mlango. Sijui ni nani, maybe ni yeye. Ni nani? Ni nani?
Baby?
Oh, ingia, sijafunga hata nimefunga tu ya juu.
Hello.
Na umefika?
Hey, hey. Baby.
Yes.
Umekaa peke yako, umepoeka kwa ofisi.
Hata sijakuweka vile.
Hey.
Ni kazi kwanza lakini.
Uko poa.
Ehe.
Niambie.
Mimi ni kazi tu hapa. Ameniambia kwa pale stage umeharakisha.
Ah, hapa tu sitoki mbali. Siku imekuwaje lakini?
Siku yangu imekuwa poa.
We, mimi nimekuwa na siku ndefu kwanza hapo barabarani.
Labda yako.
Jam. We.
Kwani kumenyesha?
Hakujanyesha lakini hiyo jamu yenye ilikuwa barabarani. Ah, ndio hatari sana.
Oh.
Anyway, niambie.
Nilikuwa namalizia kazi ulinipea hapa. Sikuwa nimemaliza hata nimebakisha kidogo. Kuna venye tu nilishikana kiasi.
Umebakiza kale kazi kidogo.
By the way ni kuna
But anyway, utazoea tu. Ndio wewe unamaliza haraka haraka manake kalikuwa kadogo.
hata nilirudi kwa nyumba ndio maana sasa nilikuwa busy kwa nyumba kidogo so nikarudi tena nikakuja.
Oh. Ulirudi kwa nyumba?
Eh.
Ah, sawa. That is good. Anyway, lakini umejaribu kushinda, umepoeka peke yako sasa.
Ah, nimejaribu. Unajua pia hii kazi sijazoea so naenda tu pole pole pia.
Hivyo sasa ndivyo huwa ninakuambia, oh, nimekaa kwa ofisi siku mzima, nimepoeka sijui nini, wewe unafikiria, ah, sijui ni nini. Lakini inakuanga ni hivyo. Utazoea tu.
Na kwani umesahau sweta kazini?
Don't be worried. Ah. Na by the way, si nilikuwa na koti.
Na ulienda na koti hata nashangaa umeacha wapi?
Imebaki hapo kwa kiti. Imebaki kwa kiti warai. Nimesahau.
Yaani umepikwa na hiyo baridi angalia hata ukumbuki kitu.
Hata hakukuwa na baridi by the way. Leo unajua hakujanyesha. Leo kumekuwa tuna weather iko sawa, kuna jua.
Oh.
Chamu tu ndio barabarani, unajua sasa ukiwa na stress unatembea tu.
Lakini ni vizuri mtu akitravel pia anaendaka na sweta ama koti hivi juu ya baridi. Unajua pia hiyo baridi hu affect mtu.
Nilisahau mimi.
Okay.
Unajua na venye sijazoea makoti sana.
So kesho utapata.
Unajua area hii ndio sasa hata mimi nilikuwa naanza kuadapt hii baridi. Sisi tumezoea huko pwani. Unatoka na unaenda.
Ah, baridi.
Hakuna cha baridi, hakuna cha nini.
Lakini unajua huku si kama pwani.
Hata ukiwa na vest unaenda.
Unajua pwani kuna jua lakini huku ni baridi yote.
Sasa si ndio tumezoea hii makoti, hata ukivaa hivi unasikia ni msito tu ikusaidii.
Na baridi.
We, unajua nini baby? Leo niliamua nikasema, maana umebaki hapa umepoeka.
Ehe.
Na niliona unakaa na challenge kiasi kiasi hivi, nikasema nakuletea zawadi.
Umeniletea zawadi? Na naona tu kwa wow.
Present. Sema present.
Haiwezi kuamini.
Sema present.
Imekuja hivyo.
Sema present.
Okay, present.
Unajua mwanaume unaweza ukaniona niko hivi. Unaona vile niko hivi? Kama Yesu. Hapepi kitu.
Yesu alikuwa hivyo.
Alikuwa anabeba nini? Umewahi muona akiwa na bagi amebeba kwa mgongo nini?
Hata baba hata Bible.
Ulimuona wewe akibeba Bible? Wapi?
Mimi na sikuona Yesu.
Lakini hata unasikiliza tu, hata unaposoma Biblia unasikia mahali alibeba Biblia ama nini? Yuko tu hivi hivi vile ako hivyo.
Ehe.
Lakini ndani yake ako na vitu mingi sana. Akitaka hata kama ni watu wakule watu 5,000 wanakula. Sasa vile niko hivi niko na zawadi.
Oh.
Kesi ni nini?
Ni nini?
Yes. Sasa tena wananiuliza ni nini? Yes.
Sasa nitaongeza aje na sioni kitu yani imefura pahali nikajua kama kuna ngifu.
Guess tu wewe mwenyewe tu kile chenye unaweza ukagesi eti si unaonekana hivi hata koti by the way nimesahau huko.
Not unless.
Lakini unaweza ukasema eti unaweza ukanipepea kitu fulani. You just guess.
Not unless tu ni ikuwe ni surprise unaenda kunionyesha after hapa ama baadaye juu sio sasa sioni kitu.
Kwani haina shida, sina kupatia hapa hapa.
Kama nataka kuniambia hii watch yako.
Hapa hapa niko na zawadi venye niko hivi. Unaona vile niko hivi?
Uko nayo?
Niko na zawadi.
Ah, niko.
Guess.
Ah, basi nipe zawadi.
Guess what? Guess kwanza nataka nione kama una guess. Ukipata na kuongeza na kupatia 1,000 saa hii. Ukipata na kupea 1,000.
Na nikipata?
1,000. Ukipata. Guess.
Wa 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 wa. Sasa nitaguess nini mimi?
Yes. Yes, haraka ndio tufunge studio tuende kwa nyumba.
Namba ni ya simu?
We you just guess, simu yangu hapana. We guess hiyo hujapata. Hujapata. Najua niliamua leo nikusurprise.
Okay.
Umeshindwa kuguess? One. Yes.
I guess ni watch.
Watch.
Eh.
Hii ni yangu sikupi. Wewe umeshindwa, wacha nikupe zawadi. Funga macho. Wewe unaniona.
Na nikifunga macho nipate nimebebwa na mtu.
Wewe unaniona. Wewe unaniona mtu ako wapi? Haya, funga macho.
Umefunga?
Funga kabisa. Funga kabisa.
Kwani hiyo ni pants?
Ai, kipati. Eti kwa sababu umesikia eti karakara eti hiyo ni parts.
Babe like, no. Babe like serious.
Parts.
Umeniletea hii. Na mbona iko kwa karatasi babe?
Unajua niliona unateseka ukienda kuoga sometimes nywele zinakusumbua unafunga ile kitambaa, nikasema hapana, wacha nikuletee hii.
Okay, lakini babe si imetumika hii shower cap.
Ukiwa na hii ichatumika.
Hii si shower cap.
Si ndio hiyo sasa, hii ukienda kuoga unafaa hivi, si unaona ni mpya. Ni penye tu nimeitoa ile karatasi yake, unajua inakuanga na kabox huko juu hivi ili itoshe kwa mfuko.
Ai, hapana babe.
Angalia, new.
Babe no.
Look at it.
Kwani babe, hapana sasa mtu atoangi kwa karatasi. Unaletanga hivyo. Sasa nitaamini aje sasa hii kitu umenunua?
I wanted to surprise you.
No surprise me and you have already opened it.
Sasa unajua penye nilikuwa hivi nimeipata barabarani, singeweza kuibeba huko barabara kuna hawa watu maokas wanauza wakitembea.
Eh, umeokota kwa barabara?
Sasa singeweza.
Lakini si inakuwa kwa karatasi pia.
Sawa, ndio nimekwambia iko na ile karatasi yake na kabox. Singeweza kubebana naso na niweke kwa mfuko tu. Manake sasa ningebeba barabarani hivi swali.
Lakini babe, surprise ya 50 bob. Ndio kwa 50 babe. 50 bob.
Waswahili wanasema, sikiliza niwaambie, Waswahili wanasema zawadi ni zawadi.
Ah, hata
Hata kama ni mkono ni zawadi. So hata ningekuja nikuambie na kuletea zawadi halafu nikwambie nisalimie.
ah, babe. Ai.
Hiyo ni zawadi pia.
Sikatai lakini sasa hii imefunguliwa hata ni kitu kidogo.
Ni sawa, lakini si
Mimi nimetarajia kitu kikubwa babe. Na venye nimekungoja sana.
una appreciate tu hata kama ni hiyo kidogo. Unajua hata Biblia inatuambia kama huwezi kuappreciate katika ile kitu kidogo ambacho umepewa, hata kitu kikubwa huwezi pewa.
Ah, babe nita appreciate aje. Lakini mimi hata umepewa na girlfriend yako. Hata kote umeacha huko by the way. Hapana babe, hii siwezi amini. Alafu inanikia imetumika babe. Na unaniambia hii.
Hii chanu hii kitu ni mpya.
Hata ni baridi babe. Babe kitu baridi uniambie ni mpya.
Hii kitu ni mpya, sikiliza, ni kama ni kaupepo tu.
Eh. Babe niambie ukweli hii kofia umetoa wapi?
Jameni. Sasa angalia umeanza kuleta drama mpaka kwa hii kitu mpya hivi hivi.
Kitu baridi nimefunguliwa babe.
Hapana, wewe unakunja kuja hivyo. Hii kitu ni baridi alafu imetumika babe. No, I know.
Baridi kwani kitu baridi iko wapi?
Kwani mimi sijainunua hizi vitu soko?
Baridi iko wapi? Hii kitu kwani unasikiaje eti ni baridi hapa? Uwezi mwagia maji kasikia.
Ai, babe, no.
Imagine hata nilikuwa na zawadi ingine.
Kwa nini umebeba hivyo?
Nilikuwa na zawadi ingine, sasa umeniua moyo sikupi.
Leta hiyo ingine nione. Sasa hii babe sasa ai, sasa nitashukuru aje kitu imekuja iko open hivi.
Sasa utashukuru. Sawa, nitarudisha.
Okay. Sasa koti umepeleka wapi mbele sasa?
Sasa nitarudisha.
Koti iko wapi?
Koti nimesahau hapa kwa ofisi.
Hapana. Babu umeacha kwa girlfriend yako na hii kofia ni girlfriend yako hii. Sasa tumesahau koti. Koti ulikuwa na koti. Koti ulipeleka wapi?
Unajua sasa wewe utakuja kunifanya mpaka niwe na huyo girlfriend mwingine sasa.
Uko kwa hivyo uko na yeye?
Mimi sina, manake wewe unakaa kunisuku kila saa. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Ai babe, no.
Eti ni girlfriend.
Lakini babe kitu umefungua na niamini mimi. Hata nikwambie hata kama ni switi kwa soko, ukauziwa mtu na switi nimefunguliwa karatasi utaelewa hii kitu ilikuwa inakuliwa hata kama haijakuliwa. Huwezi nunua kitu iko hivi. Kwani ni nini?
Nimekuambia si eti ilikuwa hivi.
Hata ndizi zangu kama imefunguliwa babe.
Ni sawa. Mimi nimekuambia haikuwa hivi. Nimeifungua ili itoshe kwa mfuko wangu.
Okay, nitakuaminia aje ni ukweli na mimi sikukua. Hata si alimasi ungeacha kuniletea kama ilikuwa hii.
Sawa. Kama uwezi ukaamini bwanako, utaamini nani?
Ai babe no. Hii umefungua na ni baridi uniambie. Unajua ingekuwa umefungua na si baridi ningekuwa. Lakini sasa hii kitu baridi.
Sasa baridi si hii kitu hata ukifanya swali, singekuwa iko maji maji basi.
Hata ni kama umeshawa na yeye ndio ukachomoa ukakuja nayo. Si huku ni baridi usikii. Ni kama umefanya fanya hivi alafu ukakuja nayo.
Singekuwa hata inaonekana maji maji kidogo swali.
Hey, no.
Haki warai hata ningewekea ningekuwa nimeweka kamera on, niambie mashabiki waniambie swali.
Hapana.
Ona
Hivi leo umesinya sinya. Ah, babe, no.
swali.
Hapana.
Ah, wewe sasa ni mtu mwenye una zawadi, una shukurani.
Alafu nipe hiyo surprise nyingine basi.
Sasa kama una shukurani ya hii nikupe hiyo ingine ya nini?
Hapo kwanza hata nikufanyia check up, simama nikucheck hizo mifuko.
Ah, achana nazo.
Simama nikuangalie check, nikufanye check up, nikucheck.
Achana nazo. Chukua tu kwa sababu nilikuwa nishakuletea. Haya, hiyo ni favorite yako ninajua. Sasa sema nayo ni mbaya.
Thank you. Lakini babe, mafuta imetumika. Ai, mafuta si imetumika.
Wewe unaona hii mafuta imetumika, hii mafuta mpya hivi. Angalia.
Ah, babe, hii hapo huko kwa funiko imeshika shika.
Angalia hii mafuta mpya.
Huku.
Kwani ilikuwa ipangushwe kabisa?
Hapana.
Hey!
Hapo ni huku chini huku babe.
Akiwarai wewe una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani, una shukurani.
Babe, no. Babe. Na by the way, no. No, wacha kunivalisha kitu sijui umetoa wapi na ni kitu na nini hapa.
Una shukurani.
By the way, nilikuwa nimekurekodi kama njoo. So guys, mnaona hii mafuta bwanangu ameniletea, nimekurekodi by the way eh.
Una shukurani.
Kama hujui nimekurekodi.
Nini?
Ya, nilikuwa nimewaambia sana, nilikuwa naendelea kungoja tuone surprise. Tuone ukifika venye yani utareact. Na tumeona reaction zako. So guys, ona hii mafuta iko hapa.
Kwa nini? Kwani ulikuwa?
Ndio ile pale kamera.
Wewe nawe wachanga hizo mambo zako pale.
Kamera ndio ile, enda ucheck. Kama si kamera. So guys, yeah.
Ulikuwa umeweka.
Guys, ona hii mafuta imefika hapa. Alafu mtu ananiambia mafuta ni new.
Eti mafuta imefika wapi?
Si mafuta iko hapa babe.
Sua. Sua liangalia.
Babe.
Angalia hapa unafungua ina ikimwagika.
Sasa hapana babe, wewe unashakishaka unafanya hivyo ndio nini? Ai, mafuta imetumika no babe.
Wewe ni kuniharibia jina kila saa, lakini ile kamera inawaka.
Guys, so guys oneni.
Ile kamera inawaka.
Guys, oneni mafuta iko hapa.
Ile kamera inawaka.
Wacha nionyeshe mafans wako venye unanikosea heshima. So guys, hii mafuta imefika hapa. Nikifika hapa, huko ananiambia hii mafuta ni mpya.
Hii mafuta imejaa, imefika wapi jameni?
Niambieni mafuta inanunuliwa hapo. Mafuta ya lotion tunajua inanunuliwa ikifika hapa hivi, unaona?
Angalia. Kwani utaiangalia hii kitu unajua ndio ionyeshi.
Si mimi naona babe. Babe ni hii naona, mimi naona macho yangu si mimi si kipo.
Hey baby, baby, baby.
Guys, imefika hapa kofia nimeletewa imefunguliwa. Mtu ananiambia ati amenunua kofia akafungua. Na kofia ni baridi. Niambie ni kofia baridi. Sasa hii imenunuliwa aje hivi?
Lakini ile kamera iko on. Kama kamera iko on, uniambie, hata mashabiki waniambie jameni, iko vyesi ni mpya.
Hii kamera siko on. I'm not joking.
Iko maji wapi anasema eti maji.
Guys, ukaletewa kitu imefunguliwa, unaweza chukua hiyo kitu hata wewe utashuka. Na mtu amekuja hapa na koti.
Siku zote mimi nimejaribu kukufanya at least ni kuonyesha ninakupenda.
Koti umepeleka wapi? Hebu ambia mafansi wako venye unanicheza game hapa.
Lakini sikuchai siku zote we una shukurani.
Waambie unanicheza game. Sasa nitashukuru aje?
Acha nione kama hiyo kamera inawaka ama unasema sako.
Si uende ucheki, enda ucheki.
Huna shukurani siku zote.
Sasa Kesho fanya aje?
Na ulikuwa serious, ulikuwa una record.
Kwani kwa na joke? Kwani kwa na joke? Sikuja hapa.
Kwani ulikuwa unafanya nini?
Sasa ujue aje? Kesho nataka ukuje na kofia mpya yenye kwa karatasi na mafuta ingine mpya. Mimi sisi situmii hata mimi hizi nakupa mbele wewe.
Lakini uacha, maana nimeona kamera iko on.
No.
Ninaomba Mafans kama mnaangalia, jameni, hata munitetee siku moja.
No.
Imagine hii kitu ni mpya.
No, babe, si mpya.
Mimi nimenunua.
Wacha kudanganya fans.
Sikiliza nikuambie. Haki hata wakiangalia, angalia hii kitu haijavaliwa.
Hii inakaa suruali ya punda hii babe.
Safi. Ni vile tu.
Hii nini inakaa hivi? Ai, we, hata kunikuta na vitu hapa imetumika babe.
Lakini sawa. Mimi kama ni hivyo, wacha ikae. Manake sasa hapa sioni kitu yenye unapigia kelele hapa.
Kama gift ni hizi babe usiniletee.
Swali, hata mkiangalia safi, kitu mpya.
Alafu gift ya 50 bob. Gift ya 50 bob. Na uko sawa? Anani guys. Kitu ya 50 bob.
Sasa tulikuwa tukutuje kuonyeshana, si wewe ndio ulikuwa umeseti vitu zako hapa.
Lazima ningeset. Si wewe last time ulifanyaje?
Mimi sikujua kama umeweka makamera zako hapa.
Hapana, kwani nilikuwa nikushow kuna kamera? This was an hidden camera. So nilikuwa hidden camera. So sikuwa nataka ujue pia. Lakini unaniletea kitu ya 50 bob.
Ah, hakuna mahali unapeleka hiyo video. Na hata hivyo kwa sababu unanidhalilisha, lakini hii kitu hata mafans wakituambia hii kitu ni mpya, ni vile nilishindwa kuipepa na ile box yake na mifuko mikubwa mikubwa.
Utajua ujue. Hapana, hii ni ya girlfriend wako wewe. Hapana, ni ya girlfriend yako. Sasa nchiti nini na hii ni ya girlfriend yako?
Wewe
Kitu inanukia mafuta ni imefunguliwa, iko na baridi. Mafuta imetumika, mafuta zimefika huko.
mafuta sini mafuta yenye umegusa saa hii.
Mafuta imefika hapa babe.
Kwani mafuta imefika hapa saa?
Ah ah. Mafuta mimi naiona. Hata ukishakishaki mtungi, hii mtungi hii haina kitu hii babe. Hii mtungi haina kitu hii. Hii chupa.
Warai. Kupata mwanamke mwenye hana shukurani, leta basi nirudishe.
Wacha we, wacha kunikosea heshima. Nitakuja kukupiganisha ile siku moja.
Niende nazo.
Acha pray God na wewe.
Waacha nirudi nazo, waacha nirudi nazo na sikupii.
Baba uende. Na urudi nazo.
Wacha nirudi na usime hizo kamera.
Hapa nilikuwa naangalia by the way.
Hebu tuende nyumbani ama uende nyumbani sasa utakaa hapa.
Baba uende.
Manake wewe nawe na drama zako unaweza ukaendelea kukaa huku.
Wacha pia nifanye kazi zangu. Mimi sitaki kufuatana hata na wewe.
Uniambie kama hutaki.
By the way guys, so mimi niko hapa, hii ndio ile mapito napitia hapa kwa ndoa.
Ai.
Oh bwana wangu tafadhali. Ona baba, hizi ni nini ananiletea hapa shwari? Hizi ni nini?
Swali, angalia mafuta hata ifanyi chukuchuku.
Ati babu mafuta ili.
Imejaa.
Yote mafuta inalia guys.
Kwani unataka ufanye hivi ndio itingize?
No. Kwani nilikuwa nifanye kwani pembeni labda. Ngazi sikiani.
Ih.
Hii mafuta alafu unaambiwa. Mebu, alafu unanigonga.
Sawa. We nenda, nimeachana na hizo vitu.
Enda nyumbani wewe, shauri yako. Mimi nitakuja baadaye nikimaliza kazi zangu, ukitaka kwenda nenda.
Hata nasima hizi makamera kwenda huko.
Wacha.